Iran imetoa msimamo mzito juu ya nchi ya Syria. Hata hivyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesisitiza kwamba umuhimu wa kuheshimiwa chaguo la wananchi wa Syria na kupinga uingiliaji wa pande za kimataifa katika masuala ya ndani ya taifa hilo. Aidha, Iran imesema kuwa Syria haipaswi kuwa maficho salama ya kustawi ugaidi. Tangu kuporomoka kwa utawala wa Syria wa Bashar al-Assad yapata mwezi mmoja sasa, maadui wa Iran wamejaribu kuibua changamoto mpya kwa Iran na katika uhusiano wake na Syria mpya, hasa kwa kuzingatia uhusiano uliokuwepo kati ya Iran na serikali ya zamani ya nchi hiyo. Hata hivyo, Iran imeendelea kudhihirisha msimamo wa mantiki na bila kujali makelele ya maadui kwa kusisitiza mambo kadhaa muhimu. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesisitiza juu ya ulazima wa kuundwa umoja wa ardhi yote ya Syria, lakini pia imesema kwamba lazima kila taifa ambalo lilikuwa na mipango yake ndani ya Syria liondoke na kuacha uongozi uliopo mamlakani wakati huu, kwanza kurekebisha katiba iliyopo na viongozi kuchaguliwa kidemokrasia kama ilivyo katika miaka iliyopita. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, baadhi ya tawala kama vile utawala wa Israel na Uturuki zimekuwa zikijaribu kukalia kwa mabavu baadhi ya maeneo ya Syria. Iran inapinga uvamizi huo ikisema kwamba ni ukiukwaji wa mipaka ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Ismail Baghaei, amesema kuhusu nukta hii kwamba kulinda mipaka ya Syria ni muhimu sana kwetu na kwa kanda nzima. Nukta hii ya pili ni kuhusu usalama wa raia wote wa Syria, ni muhimu sana. Tangu kuanguka kwa utawala wa Assad, makundi ya kigaidi yamevamia baadhi ya jamii za wachache na kusababisha vifo vya raia. Watu wa jamii za watu wachache hasa Maalawi wamekabiliwa na mashinikizo makubwa kutoka kwa makundi ya kigaidi na wengi wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Iran inataka serikali ya mpito ya Syria kuhakikisha usalama wa raia wote kwa msisitizo maalum kwa jamii hizo ndogo. Hata hivyo, nukta nyingine ambayo Iran imeiona katika nyakati hizi ni kuzuia uingiliaji wa nchi au tawala za kigeni. Iran inapinga vikali uingiliaji wa mataifa ya kigeni katika masuala ya ndani ya Syria. Baadhi ya maafisa wa ngazi ya juu wa nchi za kimagharibi na nchi za Kiarabu na Uturuki zimekuwa zikifanya ziara Damascus wakiwa na lengo la kushinikiza kuundwa kwa serikali isiyokuwa ya Kiislamu ya kisekula. Iran inasisitiza kuwa wananchi wa Syria pekee ndio wanaopaswa kuamua hatima yao bila mashinikizo ya kigeni. Kuhusiana na nukta hii, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran amesema, tunawaheshimu wananchi wa Syria na chaguo lao. Syria sio lazima iamue mustakabali wake bila kuingiliwa na watu wengine. Wasiria wana haki ya kuamua ni jinsi gani taifa lao wanataka liendeshwe na si mataifa ya kigeni kuiamulia Syria, kama ambavyo Syria haiwezi kuamulia mataifa ya kigeni. Katika siku za hivi karibuni, viongozi kutoka Ulaya ikiwa ni pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa na mwenzake wa Ujerumani Annalena Baerbock walitembelea nchini Syria, lakini moja kati ya azma yao ni kuwaeleza viongozi wa mamlaka ya sasa kwamba wanapaswa kuhakikisha Syria ya sasa haiongozwi kidini kama ile ya Bashar al-Assad. Iran ina wasiwasi kuwa baada ya kuondolewa mamlakani utawala wa Assad kunaweza kuzuka ombwe la kisiasa ambalo litawapa mwanya magaidi kueneza ushawishi wao. Makundi ya kigaidi yanazidi kuongezeka na baadhi yao ni sehemu ya kundi la Hayat Tahrir al-Sham ambalo linatawala Syria. Iran inaona kuwa kuna hatari kubwa ya kuongezeka kwa harakati za ugaidi, na kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran anasema kuhusu nukta hii kwamba Syria haipaswi kuwa uwanja wa kuenea kwa ugaidi wala uwanja wa vita. Hata hivyo, katika hoja ya tano, Iran inaeleza juu ya kuundwa kwa serikali jumuishi na shirikishi. Iran inasisitiza umuhimu wa kuundwa kwa serikali ambayo itakuwa ni jumuishi itakayowakilisha makundi yote ya kisiasa na ya kijamii nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alipokutana na mwenzake wa Oman walizungumzia juu ya hili wakisema kukosekana utulivu na kuwepo machafuko nchini Syria hakuna maslahi kwa Iran wala nchi yoyote nyingine ya kanda hii. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaunga mkono kuundwa serikali jumuishi ambayo itawakilisha makundi yote ya kisiasa, kijamii na kiraia nchini humo, lakini kila kitu kitabaki miongoni mwa Wasiria wenyewe waamue ni nini ambacho wanakitaka. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.